Biblia inasema warithi wajapokuwa watoto hawana tofauti na watumwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, kuna vitu ambavyo unaweza ukamuomba, unaweza ukaomba juu ya mafanikio. Haleluya. Sio kwamba hawezi kukupa, anataka umjue kwanza ndipo akupe. Haleluya. Anataka umjue kwanza ndipo akupe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo naamini umenisikiliza vizuri toka mwanzo wa kipindi mpaka sasa, ndani ya somo letu hili ambalo tumejifunza siri iliyoko kwenye nyayo za miguu. Eza ulikuwa unaiangalia tu miguu yako naona kawaida, au unajiona wewe wa kawaida. Hapana, wewe sio wa kawaida. Yaani wewe sio wa kawaida. Kama unavyoona Mungu alivyoachilia nguvu ambayo sio ya kawaida kwa wale wapelelezi walivyofika Yeriko. Haleluya. Wale watambuzi kwa njia ya kipepo wakagundua kuna watu wamefika Yeriko. Haleluya. Ndivyo ilivyo sauti kwenye ulimwengu wa roho zilivyo. Kwa hiyo ufalme wa giza mahali ulipo wanajua. Okay. Biblia inasema wale wana wa Skewa ambao walikuwa wanakemea mapepo, Biblia inasema yale mapepo yakasema Paulo tunamjua, yakasema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, nyinyi ni akina nani? Haleluya. Walikuwa hawamjui kwa majina. Hapana. Ipo sauti ya kiroho kwenye nyayo zako ambazo popote upo anajua. Sio mpaka ujitambulishe wewe ni mtumishi wa Mungu, anajua kuna mtumishi wa Mungu ameingia. Haleluya. Sio mpaka ujielezee nimeokoka, wanajua kuna mtu aliyeokoka amefika. Kwa sababu tunapozungumzia wokovu, wokovu ni wale wa Kristo. Wokovu sio dini. Wokovu ni mtu ambaye yupo na Yesu ndani, ni mtu ambaye amempokea Yesu ndani. Haleluya. Na ndio hiyo njia ya pekee ya mtu kumuona Mungu, na ndio hiyo njia ya pekee ya mtu kwenda mbinguni. Hakuna shortcut, hakuna dini ya kupeleka mbinguni zaidi ya kuwa na Yesu ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.